Kabla ya mchezo wa Young Africans wakiwaalika Tanzania Prison, Haji Manara ambaye alikuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans alisema kwamba atahudhuria kwenye mchezo ule, lakini kilichotokea ni kwamba hakuhudhuria, na shabiki wa Young Africans bwana aliweza kuandika jambo ambalo liliweza pia kumuibua Haji Manara kwa siku ya leo, na aliweza kuandika kuhusiana na yeye kutohudhuria uwanjani na namna ambavyo ulinzi uliwekwa na vitu kama hivyo. Akaweza kuandika shabiki huyu wa Yanga anafahamika kwa jina la Frank Yanga: jamani, kuna watu ni wakubwa hapa nchini, sema tu hawapewi ulinzi unavyotakiwa. Kwa kweli mimi ngoja nimpe heshima yake, kama nchi haijaona nimpongeze Haji Manara baada ya kutangaza na kuja uwanjani, milango yote ya kuingilia imefungwa na minyororo, maana Makufuli wameona hayatoshi na vitu kama hivyo. Akaweza kuandika hivyo shabiki huyu maarufu wa Young Africans. Na Haji Manara akaweza kuandika hili: naambiwa jana kila gari ya afisa wa Yanga ilikuwa inapekuliwa hadi buti. Akiweza kuweka emoji za kucheka hapo. Hii nchi ina raha sana aisee, yote ya nini hayo? Kujichosha. Siku nitakayokuja uwanjani nitawaambia, mtaniona nimekaa tu VIPB, si mtakuja na mawinchi kunitoa. Kweli mshafikia mahali pa kudhani naweza kukaa hadi kwenye mabuti ya magari na mageti mmeyapiga makufuli kama milango ya motoni. NB mwenzenu nipo nje, nyie mnashughulikia mabuti na kununua makufuli. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Haji Manara kuhusiana na yeye kuwekewa ulinzi mkali mara baada ya kusema kwamba angekuja uwanjani kwa siku ya jana kwenye mchezo dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison. Na Edo Kumwembe pia akaweza kuandika, akaweza kucomment kwa chini, akaweza kusema wangeweka tangazo na picha yako hapo, marufuku mtu huyu kuingia, ingekuwa poa sana. Lakini akaweza kujibiwa, umewakumbusha bro, soon utaona tangazo hilo. Hivyo ndivyo ilivyo. Na Haji Manara jana hakuhudhuria, lakini asema kwamba bado yuko Qatar kwa ajili ya kuendelea kushuhudia michuano ya kombe la dunia ambayo itarindima pia leo kwenye hatua ya 16 bora, ambapo Brazil wanashuka dimbani pia wakicheza na South Korea, lakini Japani halikadhalika. Hivyo ndivyo ilivyo, watashuka dimbani saa 12.